Zangu wapendwa, kisa cha Lazaro na yule ndugu tajiri inafungua mambo ya muhimu sana katika maisha yetu ambayo tunapaswa kuweza kuyafikiria kwa karibu sana. Lazaro aliishi katika lango la tajiri huyu na hakuona umuhimu wowote wa kuweza kumsaidia, kwa sababu kila kitu alichokuwa nacho alitafuta kwa nguvu zake, na kwa sababu hiyo akaona hakuna sababu yoyote kwake akaweze kujinyima kwa sababu ya mtu ambaye amekaa katika malango yake akiweza kuomba, na hakutia maanani ya jambo lolote la kuweza kumsaidia, na kwa sababu hiyo haikuwa mzigo kwake kuweza kumsaidia. Mambo yakaweza kubadilika na ndugu yule akaweza kufariki, na alipofariki maandiko yanatuambia kwamba akapatiwa nafasi ya kuweza kuona maisha yake yatakuwapo vipi Jehanamu, na akaweza kupata taswira ya kile ambacho kitaweza kufanyika. Akamuona Lazaro akiwa katika kifuani mwa Daudi, kifuani mwa Ibrahimu akifurahia, naye akiwa Jehanamu katika moto wa milele akiweza kuchomeka. Akajaribu kuweza kupata nafasi, akajaribu kuweza kuomba nafasi vile atakavyosaidika, na akakosa msaada. Na kwa sababu hiyo akaomba nafasi ya kwamba apewe nafasi kidogo, akarudi kwa nyumbani mwake akaweza kuonya wale wa jamaa wa jinsi ambavyo wanatakana kuweza kufanya, lakini akaweza kunyimwa nafasi. Akaambiwa kwamba kama walitumiwa kina Musa na wale wengine wakaja na kuweza kusaidika, itakuwaje yeye atasaidika katika kiwango gani? Na kwa sababu hiyo ikadhihirika wazi ya kwamba yale tusiyoyafahamu huenda yasiyo ya muhimu kabisa katika maisha yetu, na tutaweza kusaidika.